One, two, one, two. Thank you, Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wako na furaha? Good. Sababu Bwana ametuwezesha na tumekuwa tena tukipatiwa ametupatia wakati tena wa kuwa tena mahali hapa na kuona siku ya mwisho ya mwaka huu. Amen. Amen. Kawaje kumekuwa na mambo mengi, kumekuwa na kilio, kasi na mambo mengi kupotea, lakini Bwana amekuwa uwezo kwako, amekushikilia. Amen. Na hako na sababu ya kukuweka kwa mwaka mwingine kwa mtumikie. Amen. Kuwa na sababu ya kwenda kumtumikia mwaka ambao tunaenda kuingia. Leo nakuhubiria ajili ya mwaka huu, na wewe ukafikirie yote, ukaache mabaya, uingie kwa ule mwaka ukiwa sawa. Kukiwa na mtu mgonjwa, kabla tuingie kule, usibebeshwe hiyo mizigo, uende nayo tena. Amini Bwana leo katika hii madhabahu na umwambie Yesu, naomba ukanisaidie, nisafishe, niingie kule nikiwa msafi. Amen. Bwana niongezee imani yangu, ndio ujumbe wetu. Bwana niongezee imani yangu. Nataka tukasome katika kitabu cha Marko Mtakatifu namba 4 mstari wa 35, tumalize hapo chini. Maandiko inasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwamo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga kila chombo, hata kikaanza kujaa maji. 38. Naye mwenyewe alikuwepo katika sheti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Mstari wa 39. Akaamuka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona umekuwa waoga? Hamuna imani bado? Mstari wa mwisho. Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Baba, nakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu uishiye milele ulitaka sasa leo tukalipate, Bwana mabwana, kutoka kwako, kwamba Mungu uishiye milele, kuna sauti yako naenda kuongea leo kwa mtu ambao upepo, Bwana wa mabwana, unatembelea safari yake, mbali inayumbayumba, Jehova Shammah, mbali ya magonjwa inayumbayumba, lakini kwa jina lako Yesu Kristo, neno ambalo uliongelesha upepo na bahari, ukaongeleshe maisha ya mtu leo ambao Bwana iko katika hatari. Na hivyo Yesu, tunakushukuru, uatilia neno lako na ukapate kulitimiza. Jesus name we pray. Amen. Maandiko inasema Yesu Kristo akiwa na mitume walianza safari za kuhubiri Injili njema na kuponya watu wengi, na maandiko inasema mikutano ikawa na watu wengi sana wakimfuata kiasi ya kwamba wakapate kupona na wakatolewe pepo zile zilikuwa zinawasumbua. Mwaka na kwenda ule mwingine, akawa akihudumu na watu wake watumishi. Biblia inasema na jioni moja akawa na wanafunzi wake, lakini bado kukawa kuna watu wanawafuata. Lakini Yesu akawaambia wanafunzi kwamba tuvuke ng'ambo ile ingine.
Maana ng'ambo ile ingine kuna kitu alikuwa anatarajia kupata kule. Hawakukaa huku walikuwa, lakini akawaambia sasa twende, sasa tuanze safari ya kwenda tuvuke ng'ambo ile ingine. Maana yake ni kwamba kule walikuwa naenda, walikuwa wanajua ya kwamba ng'ambo ingine kuna msaada unaweza ukapatikana, ng'ambo ingine kuna uponyaji, ng'ambo ile ingine. Akawaambia tuvuke na twende. Maandiko inasema wakaingia katika chombo na wakaanza safari kwenda, wakaingia katika merikebu kama ile umeingia leo, kwamba unavuka ng'ambo ingine, unavuka mwaka mwingine, mwaka ambao uko na matarajio yale ambao haukufanya kwa mwaka huu, ukaone mwaka ambao tunaenda kuingia. Akawaambia tuvuke ng'ambo ile ingine, maana kule kuna msaada unaweza ukapatikana. Na wakaanza safari, lakini wakiwa katika safari, maandiko inasema ya kwamba kuna mambo yaliweza kutokea katika bahari, maana safari yote hii ilikuwa ya kutembelea katika bahari. Maandiko inasema na upepo ukaanza kuvuma zaidi ya kwamba safari imeanza kuharibika, kuharibika. Yaani watu wakawa na wasiwasi, kawaja walikuwa ni mitume, walikuwa ni watu ambao ni wa kumtegemea huyo Yesu, lakini ikafika mahali wakawa na wasiwasi. Bwana niongezee imani tena nikapata kufaulu mwaka ambao unakuja. Maandiko inasema ya kwamba wakiwa baharini kukawa na msukosuko, kukawa na shida, na wakaanza kumlilia Jehova wakimwambia Jehova, kuangamia kwetu kwako si kitu kweli, siwaamuke. Maandiko inasema na akaamuka na akakemea upepo na akakemea bahari at the same time. Maandiko inasema ya kwamba akaambia bahari itulie na ikatulia, akaambia upepo unyamaze na ukanyamaza. Maana yeye ni mfalume na ako na uwezo. Akisema amesema, akisema mwaka mwenye unaenda kuingia utafaulu, lazima ufaulu kulingana na neno lake. Wanafunzi wake wakawa na wasiwasi sana, wakawa na wasiwasi, mbona tunaangamia? Maana hawakuwa na imani. Naomba leo kuwe na mtu ako na imani kwamba safari yake hata kama iko namna gani, iko na Yesu ndani. Wakati shida zimeanza, ukamwite Yesu, ukamwambie Jehova Shama, amuka utembee pamoja na mimi. Kuwe na mtu leo ambaye alikuwa mahali akiteseka maisha kutoka Januari na kufika sasa hivi ni shida na kuhangaika. Kuna upepo ambao unaonekana katika maisha yako, na kuna mbali na dhoruba za kila aina za magonjwa, mateso na mahangaiko. Umwambie Jehova, siwezi kuvuka ng'ambo ingine na magonjwa kama haya. Pigia Yesu makofi. Sijui kama mnanipata. Nasema ng'ambo ile ingine kuna msaada wako. Mwaka tunaingia kuna msaada wako, kuna uponyaji wako ng'ambo ingine. Safari inapoanza ya mtu mwenye hana tumaini na hana imani, inaweza ikaishia mahali. Mwezi wa kwanza ambao tunaenda kuingia, Bwana alipatia kuwa na imani na matumaini katika ule mwezi. Ukuwe mtu ambaye ako na imani tosha kwamba katika mwezi wa kwanza nitavuka, mwezi wa pili nitavuka, wa tatu the same, wa nne the same, mpaka kule mwisho tukuje kusherekea tukisema kweli Bwana anaweza. Maandiko inasema ya kwamba na kukawa na dhoruba zaidi, na ikawa ni kubwa, Wasiwasi sana katika maisha yao, wakaona wanaweza wakaangamia. Wakati familia fulani imeanzisha safari, msukasuko na dhoruba zinaanzanga mwezi wa kwanza na tarehe ambao tunaingia, wanakufunga kiasi ya kwamba tarehe 1 ya mwaka hujaweza kufanikiwa, umeanza tu kuhangaika katika maisha, na mwaka huo ukaishe na mashida mengi. Lakini leo ukafungue kila date, umwambie Bwana, hata kama ni tarehe 1 nikapate kukuona, kama ni tarehe 2 nikapate kukuona, ukanenee kila date, maana siku moja imepangwa. Kuna date imepangwa moja, ni maadui wako wamepanga, wamekaa katika meza kubwa, wakasema hata kama wanaumbiliwa, najua kuna mtu ambaye nitakamata kwa siku kama ya leo. Lakini kukipatikana mtu ambaye anaweza akasema merikebu za kwetu zikianza kuondoka, hati lazima kuwe na dhoruba. Kila wakati tukianza kujenga lazima kuwe na mambo katikati ya mwaka. Kwani mwezi wa kwanza nataka nikafaulu, mwezi wa pili nikafaulu, nikahesabu miezi 12, na wakati huo wa mwisho tarehe kama ya leo niseme kweli kuna Mungu. Pigia Yesu makofi. Maana kuna mwezi wameamua ukalale hospitali, kuna siku wameamua ukazike watoto wako, kuna mahali wamepangisha. Watu walikuwa wanasafiri wakaingia kwa mto, maana kalenda ilikuwa imechukuliwa kwamba kalenda yao lazima hao watu wasione siku kama ya leo. And I believe that kukiwa na mtu leo atakuwa na matumaini na amwambie Yesu, "Niongezee imani Jehova Shama, nikavuke kila mwezi sawasawa na mapenzi yako, na mimi Bwana nitakutumikia." Huyo mtu atakuwa mtu wa kufaulu katika safari. Usimwache Mungu wako, usijaribu kumwacha mwezi wa kwanza. Mambo ikiwa sawa mwezi wa pili usimwache. Hata mambo ikuwe sawa mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11 na mwezi wa mwisho, usimwache Mungu wako. Mtegemee Yesu huyu ambaye akiitwa anaitika mara moja. Mtegemee huyu Yesu wakati wa shida. Ukiingia katika madhabahu, mwambie, "Merikebu yangu kuna wasiwasi." Atasimama na kuinua mkono, aseme magonjwa yote kwa jina langu, kwa jina langu, maana ni yeye atakuwa akiamulisha kila roho za kusumbua familia za kwenu kwa jina la Yesu Kristo atazikamata na azikanyange na azitupe mbali. Kuwe salama na Yesu. Waliopanga njama ya kuwatesa, sistako amewekwa kwa kalenda ya kuondoka, mamako amewekewa, kuna mtu amewekewa, lakini leo ni kusema Jehova, tukivuka ule mwaka, maana ng'ambo ile ingine kuna matumaini. Naomba msamaha wa dhambi, kavuke nikiwa na wewe. Kunaweza kuwa na dhoruba katika maisha, kunaweza kuwa merikebu inayumbayumba. Mwaka ambao tulianzisha, inaweza kuwa safari yako imekuwa ya matatizo, lakini hujawahi jiuliza ni kwa nini. Maana maandiko inasema miaka mingi wana wa Israeli wakakaa na Mungu ambaye si wa kweli. Wakati Mungu wa kweli alikuja akawaambia, "Mkiniacha na mimi nitawaacha." Na wakaambiwa, "Sasa tuanze safari pamoja." Na maandiko inasema wakaanza kufanikiwa na Mungu akawatoa kwa shida zile walikuwa wanatembelea na miungu ambao haikuwa inajibu maombi yao. Leo kuwe na mtu anaweza akatoa uamuzi, seme, "Bwana, katika merikebu hii ambayo nimekalia leo, naomba Bwana ukatembee na mimi, Usikubali shetani achukue mwezi mmoja wako katikati ya mwaka aanze kukutesa, aanze kutesa familia ya kwenu. Nataka leo watu wakakatalie kwa madhabahu na waelewane kwamba Yesu Kristo tunaenda pamoja na wewe na hatutakuacha, na kama Bwana wa mabwana utakuwa pamoja nasi, sisi tutakuwa washindi katika safari zetu. Magonjwa mengi, mateso mengi, kukosa kazi, watu wakawa na shida, na hizo shida umewekewa leo na shetani. Anasema angalau si huyu mtu asiende kutubu, wacha akae na hii shida, maana kumebaki dakika kidogo tu ndio tuvuke. Tukishavuka akiwa na hiyo shida, tutaiongezea tena. Mwezi wa kwanza akuwe ni mtu tu wa kuhangaika. Lakini leo umepewa nafasi na kumebaki dakika kidogo za kumulilia Jehova, kumwambia Yesu, nimekuja mbele yako, nimekuwa mwenye dhambi, ninaomba msamaha. Kile ambacho sikupata mwaka huu na miaka ambayo iko nyuma, naomba Yesu kanipatie kwa mwaka ambao naenda, na Mungu atakusaidia. Amen. Merikebu ambayo ilionekana ikiwa na wasiwasi, Yesu akakemea akasema, upepo nyamaza na bahari tulia. Na hiyo ikatimia. Wakawa na wasiwasi, bwana mtu huyu ako na mamlaka ya aina gani? Anakemea upepo na unamtii, bahari inatulia. Mbali ambao uko ndani yake, ikuwe ni mbali ya magonjwa, mahangaiko na mateso, nasema kwa jina la Yesu Kristo, hauwezi ukavuka mwaka mwingine na hiyo minyororo ambao amekufunga nayo. Leo hii ni magonjwa, minyororo ya kila aina, nguvu zote za giza kwa mwaka na huu, useme Bwana wa mabwana, mwaka huu ukiwekwa chini, mambo yote mabaya yaachwa, ukanipatia nafasi ingine ya kukuabudu. Amen. Nataka tukaingie katika kuabudu. Dakika zetu ni kidogo sana. Baadaye ingia kwa maombi na kupatia dakika less than 10 minutes. You know yourself na unajua vifungo vyako. Mimi sina mbili. Nikwambie, jana ulikuwa ukikula nyama, juzi wewe ulikula chakula cha kwako, lakini unajua mambo unapitia, magonjwa, na hii mambo imekusukuma sana. Umekaa mahali pamoja kwa roundabout, unazunguka tu mahali pamoja. Mtu ulisoma na yeye ana gari yake, amenunua shamba, lakini bado we mwenyewe unazunguka mahali pamoja. Dada yako anazunguka mahali pamoja. Masaa haya ni ya kufungua mtu wako hapa na nyumbani. Amen. Kama ni babako anazunguka mahali pamoja, hakuna kufaulu. Kwa nini? Leo hii tuseme na Yesu, tumwambie Bwana, kile ambacho kinafunganga maisha yetu, kama vile ulikemea bahari, ukakemee maisha mabaya ndani ya moyo wangu, seme ikatulie kabisa. Bahari ambayo imeinuka ikatulie. Upepo ambao huwezi ukaelewa umeokoka hujaokoka, huo upepo muite Bwana, mwambie Yesu, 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 kuja kwa maisha, na atakuja. Tusimame, tuko karibu kuvuka ng'ambo ile.